Wa mkoa, Kambikatoto imefunguka. Kambikatoto ambayo ilikuwepo miaka 5 iliyopita si Kambikatoto hii ya sasa hivi. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ambavyo ametuwezesha kutuletea fedha nyingi za miradi ya maendeleo. Leo tuna miradi kadhaa ambayo ametangulia wenzangu kusema miradi ya kielelezo. Tuna shule hii hapa, hii imeshajengwa imekamilika na watoto wanasoma, leo unakuja kutuzindulia hapa. Lakini pia wamezungumza hapo wenzangu, tumepata kituo cha afya, kituo cha afya bora kabisa pamoja na nyumba za walimu ambazo hii yote ni pesa kutoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini kana kwamba haitoshi, tumepata na gari la wagonjwa pamoja na vifaa tiba kwa ajili ya kituo cha afya cha Kambikatoto. Makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Na niwaambie, muda si mrefu, kama sio mwisho wa mwezi huu, mwanzo wa mwezi ujao, tutakuja kuwaleteni ile gari ili na nyinyi wenyewe muweze kuona pamoja na vifaa tiba, ili tunapomshukuru Mama Samia wote kwa pamoja tuweze kufurahi. Makofi kwa Mama Samia. Kwa hiyo ndugu zangu, rai yangu kwenu, hii miradi ambayo sisi tumeipokea kwenye kata yetu tuendelee kuitunza ili sisi wote tuendelee kunufaika nayo. Kuna mradi wa umeme unaendelea, unakuja huku na kazi inaendelea, ila spidi yake wananchi wanasema si ya kuridhisha. Niombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tushirikiane kwa pamoja tuweze kuwabana hawa ili mradi uweze kukamilika kwa wakati na umeme uweze kufika hapa na wananchi waweze kunufaika na huu umeme.
Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, hata Nkung'unda anapata milioni 583 kwa ajili ya ujenzi wa shule nyingine. Shule kama hii inakuja kujengwa tena. Lakini niwaambieni, mambo yote haya yanatokea ni kutokana na viongozi ambao mmewachagua wana Kambikatoto. Wa kwanza Mheshimiwa Rais, wa pili mbunge Masache Njelu Kasaka, lakini watatu diwani wenu Mashoto. Utatu huu ndio unaopelekea maendeleo ndani ya kata hii. Mwapigie makofi mengi sana viongozi hao. Sasa ndugu zangu, wanasema wale unaotafuta nao kuni ndio wakuota nao moto. Mwaka 2025 hao ndio watu wenu. Msihangaike na watu wengine. Katika mbunge ambaye yuko timamu, Masache namvulia kofia. Sio kwa sababu yuko hapa. Wallahi nawaambieni, mnaye mbunge mzuri. Mnaye mbunge mzuri. Mbunge ambaye anajua matatizo yenu. Msihangaike na vitu vingine. Kama mbunge anafanya vizuri, lazima tumlinde. Na kama angekuwa anafanya vibaya, mimi huyu nisingemsemea kabisa. Ningesema tunaye mbunge anafanya kazi vizuri, achana naye. Tunaye diwani anachapa kazi vizuri, natemana naye. Kwa sababu kwa nini msemee mtu ambaye hajui kazi? Mimi mwenyewe najua kazi kwamba Chunya imetulia kwa sababu Masache yupo. Maeneo mengine utasikia migogoro, mara mbunge kafanya hiki, mara mbunge si kafanya kile, lakini ukifika wilaya hii ya Chunya ndio maana inakuwa na maendeleo makubwa. Masache angekuwa nyuki ningempa maua, lakini kwa sababu mwanadamu nampa asali leo, na asali yenyewe atatoa kilo 5 diwani atampa. Kambikatoto oye! Diwani si yuko utampa asali kilo 5.
Niko tayari.
Yuko tayari kumpa.
Niko tayari. Masache safi.
Ndugu zangu, lakini hapa kuna marekebisho madogo madogo ya kufanya. Nimezindua hii shule, lakini pamoja na kuzindua hii shule tuna issue za umeme hizi, plate zile zifungwe vizuri, utaratibu wa kuleta umeme uandaliwe, lakini pia shule ifanyiwe usafi vizuri, madawati yao ya kutosha, ili mwezi wa kwanza pia watoto wengi waingie hapa shule ya sekondari. Lakini ikifika mwezi wa 9 hapa nataka umeme. Lazima tulete umeme hapa Kambikatoto, hapa kijijini, lakini na hapa shuleni. Yule anayeleta umeme watu wa REA mpaka tarehe 30 mwezi wa 9 Nataka umeme Kambikatoto. Usipofika umeme hapa Kambikatoto, tutashughulika nao. Hatuwezi tukasubiri umeme usifike Kambikatoto. Tumeelewana jamani eh?